Kanya bwambe ukare nthi. Lala, kumbe walimu wanakuanga active hivi. Asante sana. Ndhurima ni fire, si fire? Maurice Ndhurima ni fire, si fire? Asante sana. Thank you very much. All protocols observed. Kwanza kabisa, let me take this opportunity to congratulate the newly elected Executive Secretary for KUPPET in Meru County, Mr. Maurice Muthomi Njera. Njera, nakushukuru na pia nitambue ofisi ya KUPPET ya National ambayo inaongozwa na Mr. Ndhurima. Nashukuru sana Maurice kwa sababu ya kuandaa kikao hiki, na mimi nimeona uko na network kubwa ya walimu hapa Meru County. Huyu Maurice Njera ni fire si fire? Ni noma si noma? Anatosha hatoshi? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Maurice Njera, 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 Njera. Mimi nimekubali wewe Njera, wewe ni fire. Na mimi nitakupatia kazi ingine sasa as the chief fire officer. Wewe ndio utakuwa unapatiana leseni ya wale wako fire. Ukiona mtu anatosha unampatia fire certificate. Njera ni fire si fire? So thank you very much, together with your family, for giving thanks to God because of your election as the Executive Secretary of Meru County KUPPET. Unajua, mimi zamani kabla sijaingia siasa nilikuwa profesa kule university. Nilikuwa nafundisha wanasheria. I used to teach lawyers. Na profesa ni mwalimu. Ni mwalimu, profesa ni mwalimu. Shida tu iko kidogo na sio shida kubwa. Profesa ni mwalimu lakini ni untrained teacher. That is the only difference. Lakini ni mwalimu. So I am one of you unless you want to disown me. Si profesa ni mwalimu? Ile tu tunakosa wale ambaye ni maprofesa, hatujafundishwa teaching methods na pedagogy na mambo ingine hapo kidogo tu. So we are untrained teachers, lakini sisi ni walimu kwa sababu tunafundisha. So I'm very happy to be among teachers and I'm very proud of the teaching profession. Teachers are the only people I know in the whole world who spend most of their time thinking about the children of other people more than they think about their own children. Many people, many adults, many parents, they think more about their own families than about their children. But teachers, 99% of their time, they are thinking about the welfare of the children of other people who have been entrusted into their hands. And for that sacrificial professional responsibility, teachers, we salute you. You are the biggest example and the best example of sacrifice. Walimu hoye! Walimu hoye! KUPPET power! Walimu ni fire si fire? I also want to say that as a nation, as a society, we depend on teachers to shape our children's morals and value system. I congratulate you for the job you do to shape Our children into responsible citizens as you teach them mathematics and chemistry and physics and biology and history and CRE. In between those subjects and the other subjects I have not mentioned, you are also responsible for inculcating positive social values in the children who are brought to you as teachers. Continue doing that job. And this job is so costly, we cannot pay you enough for what you do. It can never be enough. We can try to compensate you. We can try to keep on reviewing your terms and conditions. But I am persuaded beyond measure, having been a former teacher myself, that you cannot reward adequately the work that a teacher does in our society. Walimu ni fire, si fire? I want to encourage you, thirdly, to continue doing what you do best. Teachers are well-respected members of the society. They are opinion shapers. They are leaders in the communities where they find themselves. Their views are taken very seriously by the other members of society. I want to encourage you, even as we continue discussing the affairs of our nation, discussing how we can make our country better, please continue providing leadership to explain to other members of the society who may not be as educated as you, who may not be as exposed as you. Continue explaining to them so that they can understand the do's and don'ts in our effort to build a united, successful, and prosperous nation. Because if we leave society on its own, it might be impossible for us to identify what our national priorities are, what we need to concentrate on, what we need to avoid, what we need to do for a better country, for better leaders, for better education, better health, better agriculture, better roads. I am saying this because teachers are shapers of the value system of the youth through their profession of teaching. They are also opinion shapers of general society because they are leaders who have been given by God an opportunity to lead because they are exposed, they are educated, and they know a few things that other members of society do not know. I plead with you not to allow our nation to sink into negative values that can be destructive to our country. Just by way of example, we are a country that seeks to expand our democracy so that we can have a good country governed by the rule of law, where the rights and dignity of every person is respected. And there is a lot of freedom which has been granted by the constitution of our country for every citizen to express themselves on how we should govern our country. It is your role as teachers to help the community to understand that in the process of exercising our democratic right of expression, in the process of seeking a better country and better governance, in the process of seeking accountability from our leaders, we should not do things that can destroy this future, the security, the stability of our country. We must do so peacefully. We must not break people's shops. We must not burn private property of people who have no relationship with the issue that you're raising. If it is fuel prices, if it is the other thing, it is okay to say what you are not happy with. It is okay to To express your dissatisfaction and to demand better governance. But it is not your right, whoever you are, to destroy the economy that the people of Kenya has built painfully over the years. It is not your right to affect or interrupt the right of other people, to destroy public property, to destroy roads and infrastructure. That is not within your right. And teachers can help us do civic education on the do's and don'ts. Express yourself, disagree, demonstrate when you must, but please don't loot a supermarket. Somebody went and bought and got a loan from the bank. They are still paying for that loan, and they are not government officials. Please don't destroy their property. So going forward, I think we are going to rely on you as opinion shapers, thought leaders, community leaders, role models, to help not just in nurturing our children to have positive values, but also to help the society to understand what we need to do to build a better country. Walimu hoye! Walimu hoye! Number two, because I just needed to speak about 3 points. The second issue is just to, in a summary, remind ourselves what this government has done so far to improve matters education, matters welfare of teachers, because it is good to say what has been done. And by saying what has been done, we are not saying that we have done everything. We know there are things that remain to be done, which will need to be done, because national building is a continuous process. When this government took power in 2022, the first thing President Ruto did within 100 days was to establish a presidential working party on education reforms, which was led by Professor Raphael Munavu, who died a month ago. And that was a team with representation from all shades of opinion, including teachers' unions, student bodies, educationists, and everybody else. And because of those reforms that were recommended by that Presidential Working Party, we have been able to achieve a number of things from those recommendations and also from the manifesto that this government was elected upon. Number one, if you look at the overall budget for education in Kenya, you people are learned. You can find out what was the ministry or what was the education budget in 2022. It was 500 billion shillings. But we have moved that budget every year upwards. This year, the budget was 702 billion, from 500 billion to 702. Next year, it is going to be 765 billion shillings. Gradually increasing the money available to fund the sector that we call education. Number two, we had in our manifesto and our engagement with teachers' unions and stakeholders identified that there was a gap of 116,000 teachers. Every year we have been employing teachers to reduce that gap. And I am proud to say until now we have done 100,000 teachers. And after this budget for next month, we are going to add another 20,000 teachers to bring to a total of 120,000 teachers in 4 years. Every year, you people are old enough to know, before President Ruto assumed office, every year we were employing only 4,000 teachers, 5,000 teachers, 6,000 teachers at most. We've been employing many more teachers, and now we are 120, 100, and we are going to 120 in 4 or 5 years. And we want to make sure that a child finds a teacher in school. And these are both primary school, secondary school teachers.
I know there are a few things remaining, and I'll talk about them because you have already made the request on what we need to do on those who have been, some of those who have already been hired. We have built 23,000 classrooms. We have built 1,600 laboratories. We have employed 3,300 tutors for technical vocation and the TTI space for tertiary education. We have made reforms for TVET, tertiary education, which has given us a huge leap in enrollment of our children who are doing TVET education. Again, you can check the facts. In 2022, we had 297,000 students enrolled in all the TVET institutions in Kenya. That number has increased over the years. Today, it is 718,000 because we found there are more students in university than in tertiary institutions. Yet, it should be the other way around. We should have more students in tertiary institutions and less numbers in the university. That is the education pyramid in terms of, because the needs, the services that this country needs, the middle level colleges are the ones who generate most of the workforce. So the enrollment has increased at TVET from 297,000 students in 2022 to 718,000 today. We have also employed 3,300 tutors. We have also done some fine-tuning of the CBE, the competence-based education, a bit of fine-tuning here and there, because there were so many questions in 2022 that were not answered, and we are continuing that process. The process is not over. We also found a policy which was called delocalization policy, which had interfered largely with families, family unity, family harmony, and that process, we have reversed it. We may have still teachers who are serving away, but we said that teachers should be able to serve in an environment that is as close to their homes as possible. We have also done a few other things, but let me just mention so that I finish that point. We are now working on two issues, which is promotions. And when you came to State House, you heard the President's directive that we are going to review the career progression guidelines so that we compact the job groups so that you don't have to take a lot of time in one job group or so many steps along the way. And that process is ongoing. But also there's another commitment we made when you came to see the President in State House. And the directive was issued that we get money for promotions of teachers who had stuck without promotions for many years because of lack of money. In this budget, I confirm that we have factored in money for promotions. Initially, the target was 25,000 teachers. You informed the president the number was not enough, and the government now will be promoting 50,000 teachers. And some of these teachers, the last time they were promoted was 15, 10, 12 years ago. And therefore, we are doing everything possible to improve your welfare, terms and conditions of service, the number of teachers, so that we reduce the workload for individual teachers. I know you still have issues that you want government to address, and that's my last point. And all the things you have raised, you have raised three things, and all of them are legitimate. Those are legitimate requests coming from teachers. Number one, we need to improve on the packages that you're getting under the Universal Health Coverage Program, which is administered by SHA.
We need to improve. I know the engagement is ongoing. Maybe from here, I'm going to request the minister to update me on where we are so that we expedite whatever issues that could be remaining can be resolved so that gradually we improve on the packages and perfect the issues around your medical insurance, because a teacher's health is very paramount. If a teacher is not sure of their health, they are not sure that they will be treated well and in a good hospital when they fall sick, then you don't have a motivated teacher. KUPPET power. You also raised the issue of the autonomy of the junior secondary school. Ni fire, si fire. JSS ni fire, si fire. So we have heard or that you require reforms to make sure that we have some kind of autonomy for that cadre of teachers who are teaching in our JSS. And we are going to discuss with the stakeholders, and I think the government is already seized of that matter. Even before it goes to Parliament, we will see what we can do even before the matter goes to Parliament, so that we instruct our teams in Parliament to convert the desire of the government and the desire of the JSS teachers into policy and law. Finally, you have mentioned about KNEC payment. I have asked, when I was seated there, I have found out that there's an outstanding amount of teachers who administered exams last year, which totals to about 1.5 billion shillings. And I want to assure you, from here, I am going to do the necessary things so that government can pay that money as soon as possible. So, as you count your many allies who are helping you to follow up on your issues, I am part of that infrastructure. I'm going to make sure that we expedite and have that matter settled shortly. Just a little patience. We have heard you. We are going to act so that we don't have this conversation when we meet again. Fire si fire. Ya mwisho, lakini kabla sijasema ya mwisho, mimi tu naomba, nimeona a very good spirit here, a spirit of asking things without threats, without ultimatums, because that is the spirit that should build, that is the spirit we should build, because we are not adversaries. We are stakeholders, we are partners, the government, the teachers, the society. We are all one community called Kenya. And that is the spirit that should be emulated by all sectors. They should learn from the teachers. They should learn from the teachers. Lakini wewe Ndhurima, wewe ndiye karibu uteleze mahali, lakini ulirekebisha. Sasa tukiingia kwa madhireti hiyo haisaidii, kwa sababu mambo ya siasa ni tofauti. Kura inapigwa siku moja, Kenya inasonga siku ile ingine. Mwenye anachaguliwa anatuongoza, mwenye anakosa anangojea. It's as simple as that. But we must build our nation. We must do the right thing. We must support teachers, not because we are scared of an election. You cannot say we are solving a problem because you are scared of an election. That is irresponsibility. We will support teachers and fulfill those demands because the demands are legitimate and we need to do them as a responsible government. Ama namna gani jameni? Ingekuwa ni wale watu ya popularity, mtu anakuja hapa anasema mambo mengi ya bure. So mimi nimeshukuru walimu, you are modest, you are asking for what needs to be done na hakuna vitisho. Si namna hiyo? So I think niachie hapo. Ya mwisho ni huyu Njera. Mimi nilisikia ameongea vizuri, very nice speech. Huyu mke wake amekuja, very nice speech. Lakini sasa Sasa wewe ndugu yangu Njera, sasa si ungesema tu bus bila kusema the type of the bus? Sasa mbona unaliweka kwa shida wewe? Eh? Eh? Si angesema bus? Ama nyinyi ndio mlikuwa mmemwambia aseme hivyo? Ni nyinyi. Nyinyi ndio mlimwambia the type of bus. Because the bus is not just a bus. Ala, kuna bus na kuna Scania. Ati kuna bus na kuna... Sasa ile maneno na laumu Njera sio yeye, ni nyinyi. Nyinyi ndio employer, mlikuwa mmemweka pressure. Hey. So mimi nimesikia kama ni hivyo ni sawa, lakini basi si tununue sisi zote? Kwani itanunuliwa na mtu mmoja? Sisi zote ni ma stakeholders. Eh? Ati fireman anunue basi peke yake? Kwa nini? Kwa sababu ni fire. Eh? Ati kwa sababu? Ati kwa sababu ni fire. Ala, kumbe hii fire yangu imeniletea matatizo, eh? Mimi nilikuwa nataka hata wabunge wameongea hapa. Hamtaki wabunge wachange? Hamtaki Governor Mutuma achange? Hamtaki mtu yoyote achange? Eh? Oh, wapangwe na fire. Oh, mimi nipange hii maneno? Ah, hiyo nimekubali, kama ni hiyo nimekubali. Leo ni leo, msema kesho. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Scania si Scania. Hata nyinyi mnataka Scania hata nyinyi. Lakini mimi naona watu ya Scania wako hapa. Hawa wanataka ile basi dogo. Mko kwa Scania? Wangapi wako kwa Scania, kwa Scania, kwa Scania, kwa Scania? Wangapi wako kwa Scania, pande Scania, Scania? Na hapo Scania, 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 Scania. Bas, sawa. Bas, kwa sababu mimi sasa na wewe Njera, you are a very calculating man. Wewe ni mchoraji wewe ni mchoraji. Yeah. Kwanza ukachochea hao watu wakakuagiza Scania. Number two ukasema vile tutafanya Njera, hiyo basi tutanunua na tuanze mara moja. Yeah. Tuanze mara moja. So enda utafute wale wanatengeneza bus, alafu from Monday tuanze kutengeneza.
Four term, ni four term. Four term.
Unajua wewe na Ndurima ni kama mlikuwa mmechora hii kitu, kwa sababu Ndurima aliniambia you are one of our own.
Four term.
Na wewe ukakuja ukasema this is your home, you are one of us. Nikajua nimeingia kwa mtego. But it is true, my brother. Yeah, so mimi nikiwa hapa Meru County, nikiwa hapa Tharaka Nithi County, nikiwa hapa mimi hata kama ni deputy president na mimi hata kama niko kazini, I normally say I'm working, but I'm working from home. Kwa sababu hata home si ni Kenya. So I'm at work but working from home. Kwa hivyo what we are going to do now ndio tuanze hii safari. Unajua ule Njera alikuwa amenipatia leakage ya mtihani kidogo. Alikuwa ameniambia, he's a good man, usisikie vile nasema. Aliniambia ukikuja kuna hii maneno kidogo ya bus. So he was not asking for the bus because you asked him, but also because I allowed him to ask for the bus.
So wakati alikuwa ameninong'onezea, nikaandikia mdosi yangu SMS. Si mnajua niko na mdosi? Si niko na mdosi? So nikamwambia niko nyumbani huku na kuna basi tunanunua, si utupatie kakitu tuanze hii safari mara moja. So amenituma na 2 million shillings. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? So 2 million iko hapo. Wewe Njera uniambie kama ni account ya Kuppet ama ni tuweke kwa account ya Isuzu. Scania nani wanauza Scania? Wanaitwaje? Wanaitwa? Ni Mercedes. Yes, so niko na pesa ya rais hapa 2 million shillings. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Na mimi fireman. Na mimi fireman nimeongeza 2 million kwa hiyo 2 million ya rais. Ngoja, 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 ngoja. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa kabla sijaendelea ndio tukamilishe, kwa sababu bus lazima tutoke hapa na bus leo. Kama hakuna Scania, hii event haiishi. Hii ndio ilituleta hapa. Governor. Governor kuja hapa bwana. Wewe governor kuja hapa my friend. Haya, governor ariuga ni untu na kugura kithaka gatindikirie bus yani Scania, sio basi ni Scania. 500,000. Wapi wale wadosi wengine walikuwa wanaongea hapa, wadosi wengi? Kuna wadosi walikuwa na story story hapa, wakuje. Hata wewe Gitari. Hata wewe Gitari, mtu ya Kirinyaga, everybody, wale wadosi, wale wakubwa waliongea hapa, kujeni hapa. Mulipe airtime. Mulipe airtime. Huwezi ongea na kwenda hivyo.
100,000.
Huyu anaitwa Mugambi Rindikiri. 100,000.
300,000.
Ndurima ni fire si fire. 300,000.
Ngaba mana ile.
Huyu ni PS wetu wa Cooperatives, PS Kilemia, 200,000.
Mama County 100,000.
We Ndurima, niandikie hapo, niokote hii pesa hapa. Sitaki kutoka hapa.
Sio kuokota, tutaleta
Niandikie hiyo list.
100,000.
Mheshimiwa dada yangu Elizabeth Kailemia, Women Rep wetu, 100,000.
This website, Kimathi Marete, Deputy Chair UDA, na leo you have appointed me as a council chair, reappointment for the second term.
Yes. Yes.
Kenya School of TVET, nimetoa 300,000, 300,000.
Yes. Yeah, I saw that. Yes. Huyu anaitwa Marete. Huyu ni director wa TVET, Kenya School of TVET.
Council chair.
Ndiye chairman wa council ya Kenya School of TVET. Appointment yake ilikuwa ya 3 years, ilimalizika Friday, na hiyo Friday jana I renewed it, gazette notice imetoka. So sasa huyu ndiye chairman wetu for the second term wa Kenya School of TVET Board of Directors, 300,000.
Uni ni gana.
Kirima Ngoshine, 100,000. Thank you.
Kwanza nitapromise 100,000.
Okay, balozi wetu mpya huyu ananiambia mshahara ya ubalozi bado haijaanza. Mr. Mbijiwe, our new ambassador to the Vatican City, 100,000. Haya, Dorothy Muthoni, Huyu alikuwa mtu ya union. Huyu mama ni fire si fire. 100,000. Bas, huyu anaitwa Gitari. Wenda upatie Ndurima hapo, tutasanya kwa kikapu. Mimi sina kikapu hapo. Atakupatia mtu hapo aweke kwa kikapu. Huyu anaitwa Gitari. Gachoki Gitari ni MP wa Kirinyaga Central. Ni rafiki sana wa Njera. Ni rafiki ya Njera. Sasa ametoa 100,000, makofi. Na kwa sababu anatafuta, nasikia anatafuta kiti ya gavana kule Kirinyaga. So ameongea na gavana wa kule kwa sababu anataka aone kama hiyo network itamsaidia. Good luck, my brother. So Governor Waiguru, our sister from Kirinyaga, ametuma kupitia Mheshimiwa Gitari 300,000. Na ukirudi ambia Governor Waiguru tumeshukuru. We really happy.
Na ni Gitonga mutu endagia ng'oyo na ngwenda inya gutana Tharaka school mbondi gutaura uyu ni muchoro kwa family friends wena wete mutwini ni mrugamite mura nuri wagina ndiuta 100,000 kubacingi.
Yes. Yes, karibu. Okay. Okay. Huyu anaitwa Ben Gitonga Mutugi, ni businessman huko Mombasa wa mambo ya majani chai, 100,000.
Brother to Katibu Magajunjira 100,000.
Oh, huyu ni ndugu ya Executive Secretary etawa Magayunjira.
100,000.
100,000. Asante. Huyu mtu anauza majani chai huko Mombasa pia anaitwa, na ni majirani wenu. Huyu na Ben ni watu ya hapa Tharaka, lakini wanauza auction tea kule Mombasa. Huyu ametuletea Paul Mutegi, ametuletea 100,000.
Kinoti GK tena, Kinoti GK 100,000.
Huyu ni businessman wetu hapa Nkobo, anaitwa GK Kinoti. He's one of our senior businessmen. Nkobo, 100,000.
100,000.
Huyu anaitwa Mkombozi wa Nice Millers, mahali wa Meru wanasimama. Ni fire si fire? 100,000.
Esther Mukiri, Gender Advisor, Office of the President, 50,000.
Mario etawa Esther Mukiri. She is the gender advisor, Office of the President. Ni fire si fire? Naimo Meru. Umete kwa Mukiri. Umete Nkobo. She is the gender advisor, Office of the President. Na ndio tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire? 50,000 shillings.
Hello, sir. Mi ndo kwa mom nataka kuongeza pia pesa 1000 na I'm aspiring for woman rep Meru County 1000 1 imwe 1,000. Tangaza, tangaza.
Huyu msichana anasema anaitwa Kamam na anaomba kiti ya Women Rep Meru County na anatoa shilingi 1,000.
Ataniongezea kutoa 50, niongezea 50.
Sawa.
Wewe ni mtu yangu.
Sawa.
Nataka kutoa 50.
Haya, huyu anaitwa Edwin Kiongozi, rafiki yangu, 100,000. Niko na message ambayo imetumwa na mheshimiwa wetu mbunge wa South Imenti, Dr. Shadrack Mwiti, 200,000. Mheshimiwa wa North Imenti, Rahim Daud, 200,000. So, Enda mniletee nione tumefikisha ngapi. Ni fire si fire. Kuppet power. Walimu hoye. MCA ni viongozi wa mashinani, wacha tuwasamee. Wacha tuwasamee leo. Wako kila harambee. Mumekataa? Mmekataa, wacha tuachane na MCAs wetu. Ile, unless they want to come. Kama wanataka ni sawa, lakini mimi naelewa ile pressure MCAs wanaenda through. Unajua wabunge wataenda Nairobi, wamalize wiki moja mbili. So please, tafadhali, we respect our MCAs. We will not require them to come, but ule anataka kuja anaweza kuja. Wacha niwatetee ni watu yangu. Iko ingine? Ala, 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 ala. Ati? Speaker. Nani alikuwa ametumwa na speaker? Wewe Rindikiri wewe. Kuja, kuja. Kuja wewe. Kuja.
Na William Ruto. Na Kithure Kindiki. Na William Ruto. Na Kithure Kindiki. Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu.
Haya, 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 haya. Mheshimiwa Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, 500,000. Kuja askofu. Huyu askofu anaitwa Doreen. Ni wa kanisa la Methodist pale ya Bodhogoshi. Na amefanya vizuri. Huyu bishop wetu ni fire si fire. Na bishop, mimi najua niko na deni yako. Na mimi ni mtu ya kulipa madeni.
Kabisa, najua.
Ile deni niliacha pale ya kanisa iko njiani.
Asante.
Just give me kidogo nipange. Nikutafutie gari ya kuhubiri.
Asante.
Gari ya injili.
Asante.
Ni fire si fire.
Fire.
Na ametusindikisha, asante, asante sana askofu. Ametusindikisha na 10,000. Tupigie askofu makofi. Thank you very much, Bishop. God bless you. Allah. Bas, mnataka kusikia tumefika wapi? Ni Scania si Scania? Ni Scania si Scania? Njera ni fire si fire? Njera ni fire si fire? Eh? Senator, kuna mtu ametumwa na senator hapo? Kuja. Wewe, kuja, kuja governor, ulitumwa na I think governor ametumwa na senator. Na nyinyi mko chonjo, eh? Hakuna mtu ako na bahati hapa leo. Basi senator wetu governor amesema atamuitisha 200,000. Nisaidie na hiyo toto. Give me that toto. Wapi hiyo toto? Eh? Lakini hayuko. Eh? Ni sawa, nitatolea Mpuru Aburi 200,000 ni mtu yangu. Wapi makofi ya Mpuru Aburi? Kwa sababu ningejua Angekuwa hapa ni mtu yangu, si ni kweli? Angesema Rochedha Kindiki Kinyato Nyako Salala. So mnasema mnataka pesa ya nani? Ya John Paul 100,000 nitamuitisha. Wekelea hapo, nitamuitisha. Nani mwingine? O Oreko. Oreko. Mimi sisikii. Ongeza hapo. Taitumu. Taitumu. Hata yeye nitamuitisha 100,000. Naonge John Paul. Si tuliweka John Paul? John Paul 100,000. Taitumu 100,000. Naonge Dan Kele 100,000. Leo hakuna mtu anapona hapa. Leo ni leo, msema kesho. Noreko na Mutunga Watigania West 100,000. Nani mwingine? Ureko Linda Kiome, munene wa Linda rea 200,000. Noreko CS Muga. Huyo ni mtu yangu, ni waziri ako kwa baraza la mawaziri, nitamsimamia na 200,000. Na Oreko nge? Oreko Eo O O Ari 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 Barembera Chief Justice Martha Koome. No, no, no. That is our sister. We must protect her because of the nature of the job she does. But she's a good person and she's one of us. Martha Koome ni fire, si fire. Hey. Oreko Oyo Karwetha atoe pesa. Ibo kumwerete. Amkuwa mmemwira, andika ya Karwetha hapo. Andika 100,000 ya Karwetha. Ama uko na wewe uko tayari? Ama nikutolee vile natolea wale wengine? 100,000. Andika ya Karwetha hapo. Si namna hiyo?
The branch executive committee wale tumechaguliwa nao tutatoa 500,000.
Yes. Yes, fanya hesabu. Huyu Njera anasema yeye na branch executive committee wale wamechaguliwa pamoja na yeye. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Ni Scania si Scania? Kuppet power. Nyinyi ndiye wadosi.
Mimi ndiye naibu wa katibu.
Ala.
I'm the deputy.
Ndiye fire huyu.
This is the chairman.
Chairman, how are you?
Kome.
Kome.
Yes.
William Ruto, Romasi